Chono wina chokutolea nzoka. Mimi naitwa Shabani Kulumbiza, mkazi wa Dodoma mjini. Mimi naunga mkono mikopo. Nachosikitika, ile mikopo inakuwa na riba kubwa, unalipa kwa muda mfupi sana, halafu wakati wa kukopeshwa unakopeshwa hela ni ndogo, haikidhi mahitaji. Sasa yale masharti ni magumu, na sababu yake ni kwamba kuanzia benki kuu mpaka benki hizi kubwa zinatoa riba kubwa. Ndio maana watu wanakimbia kwenye mikopo halali, wanakuja kwenye mikopo umiza. Mikopo umiza inasaidia, mathalani umeuguliwa ghafla na mtoto au mjukuu au mtoto kapata ajali au ndugu yako kapata ajali. Sasa inatakiwa hospitali 100,000 huna, ndio maana unaingia kwenye mikopo umiza. Vinginevyo kungekuwa hospitali kuna ahueni, watu wasingeingia kwenye mikopo umiza. Ingekuwa mikopo ya kibenki ya halali inatoa hela nyingi na inatoa muda mrefu wa kulipa deni, watu wasingeingia kwenye matatizo hayo.
Kubu mkazi wa Kikuyu, mfanya biashara mdogo mdogo. Mi naona hii mikopo hii mi naona haifai kwa sababu unakuta wengi wao kwanza ni mama, unakuta anachukua mkopo bila kumwambia nani mume wake, alafu baadaye mume akijua, unakuta athari ndo kama hivyo, unakuta ndoa zinavunjika kwa sababu ya mikopo. Kwa hiyo mimi kama mimi naona mikopo hii haifai. Kwa kifupi mimi naona haifai.
Unazungumziaje wale wakina mama ambao kama umetoka kusema wanachukua kweli mikopo hawashirikishi waume zao, japo sio wote, wengine inawezekana anamshirikisha mume wake, lakini kikubwa kinakuja kutokea yule mama ameshindwa kulipa lile deni, anakuja kufilisiwa nyumbani. Unaiambia nini serikali? Yaani ichukue hatua gani, au wananchi wenyewe wachukue hatua gani katika kujikwamua kutoka kwenda kuchukua hizo pesa za kausha damu ili kusudi wafanye jambo tofauti na hilo?
Mi naona tu wananchi tu wafanye kazi, waachane na hii mikopo, na hii serikali tu ipige marufuku hizi masuala ya kukopesha kopesha nani haya kausha damu ipige tu marufuku. Kwa kifupi tu ndio hivyo, watu wafanye kazi.
Baada ya mtoto mwingine labda anamalizia ujenzi, yani kila mtu anajua mwenyewe ule mkopo anachukua ili kuingiza kwenye sehemu gani. Kwa muda ambao anapewa yule mtu kurejesha lile deni au ule mkopo unakuwa ni muda mchache. Kwa hiyo unambana yeye. Kwa mfano kama akimpa shilingi 100,000, inatakiwa yule aliyekopa au yule aliyechukua ile pesa airudishe kila siku shilingi 4,000 4,000. Na kama itakuwa ni shilingi 4,000 4,000, ina maana ukipiga ndani ya mwezi siku 30 inakuwa ni 120,000. Si ndio? Sasa kama inakuwa 120,000, kwa kama ni mzunguko kaingiza kwenye biashara, ina maana biashara bado ni changa, biashara ndio inaanza. Kuipata ile hela kwamba aweze kumudu labda matumizi ya pale kwenye biashara na pia aweze labda kumudu tena kurudisha ile deni la kila siku la shilingi 4,000 inakuwa ni ngumu. Lakini kama mtu kama huyo angepewa yani utaratibu ule ambao yani ni rafiki au yani angepewa masharti ambayo ni rafiki, ina maana angeweza kumudu ile gharama ya ule mkopo. Kwa mimi kwa ushauri wangu ningeona serikali, yani ningeiomba serikali yani iipe ukubwa ili swala la hii mikopo. Kwa sababu mikopo mingi kama kausha damu ni ya mtu binafsi. Unakuta kama mtu ana pesa yake, bwana una shida na pesa ndio. Haya nakupa shilingi 100,000 kila siku nipe labda kiasi fulani. Ina maana kama huyu mtu wengine hawajasajiliwa, ina maana nini ile tu mimi nina pesa yangu mfukoni, sina matumizi nayo leo wala kesho, nikupe wewe unizungushie ile pesa yangu nizalishie. Kwa hiyo kama serikali ingeweka misingi ambayo ni mizuri, hawa watu wakawa wameingizwa katika mfumo ambao tayari unajulikana na waangalie pande zote mbili, kati ya mtoaji pesa na anayechukua ile pesa. Ina maana wote wawili wangepewa masharti ama vigezo ambavyo vitakuwa ni rafiki. Kwa mfano kama mimi nayekupa pesa, riba yangu ni shilingi ngapi? Inategemea hapo. Ni kiasi labda riba yangu ni shilingi 20,000 katika 100,000. Ina maana mimi nambana yule ambaye ni mteja wangu ambaye anachukua ile pesa. Ila serikali ingekuwepo na yenyewe pia imetuangalia pande zote mbili, kati ya mimi ninayetoa na anayepokea, ina maana ingekuwa ni nini? Ni mkopo ama ni pesa ambayo naenda kuitoa katika mazingira ambayo ni rafiki.
Kuna methali ya Kigogo inasema chono wina chokutolea nzoka. Maana yake ulichonacho ndio kinampigia nyoka. Nyoka akatokea ghafla, hungojei ukatafute vitu supermarket, jiwe, kitu chochote kilichokuwa karibu nampigia. Sasa mikopo umiza huwa hivi, mtu ana tatizo Kama mimi nimewahi kulazwa hospitali ikatakiwa damu na dawa ghafla, ndugu zangu waenda kwenye mkopo umiza wakanisaidia nikapona. Sasa mikopo umiza, ningeomba Benki Kuu isaidiwe, wapewe masharti nafuu, wasaidiwe, wao ndio watusaidie sisi. Ushauri wangu huo. Ushauri mwingine ambao unaonekana wazi, Mama Rais wa nchi Samia Suluhu amesaidia mikopo ya halmashauri ya kina mama, inatufikia mpaka sisi chini ya kina baba na watu wengine kwa chini. Sasa na wenyewe wamwige rais, waende mpaka chini. Hivi vikundi vimeshakuwa vingi, na maana kuna tatizo. Kama kuna tatizo basi la kiwango hicho, sio kuchukua hatua za ugomvi. Shirikiana nao kuona tatizo liko wapi, mwasaidie, mtakuwa mmetusaidia sisi wananchi.